Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko katika ukanda wa Magharibi tangu jana siku ya Jumapili katika jitihada za kidiplomasia za kutaka kusitishwa kwa vita katika eneo hilo. Blinken anaendelea na majadiliano yanayolenga kuzuia kuenea kwa vita. Leonard Mubali na mkusanyiko wa taarifa kuhusiana na vita vya Israel na Hamas.
Waziri wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa mpango wa kusitisha vita kwa lengo la kutoa huduma za kibinadamu, huku mataifa ya Kiarabu jirani na taifa hilo yakitoa wito kusitishwa kwa vita hiyo. Uhusiano wa Uturuki na Israel umezidi kudorora huku idadi ya vifo katika mzozo huo ikiongezeka. Mwandishi wa habari wa BBC katika ukanda wa Gaza amearifu kuwa kumekuwa na mashambulizi ya anga na milipuko mikubwa kaskazini mwa eneo hilo ambayo imeendelea tangu kuanza kwa vita hii, huku huduma za simu na internet zikikatika tena. Umoja wa Mataifa ambao unawahifadhi takriban raia milioni 1.5 wa Gaza waliokimbia makazi yao unasema maeneo 48 katika ukanda wa Gaza yameharibiwa tangu vita hivi vilipoanza. Jeshi la anga la taifa jirani la Jordan limesema kwamba limelazimika kudondosha dawa za binadamu kwa njia ya ndege. Mfalme Abdullah wa Jordan amesema kikosi cha anga cha taifa lake kimefanikiwa kudondosha dawa muhimu katika vituo vya afya vya misaada vya Jordan vilivyopo ndani ya Gaza na katika viwanja vidogo vya ndege. Katika taarifa yake kupitia mitandao ya kijamii, Mfalme Abdullah amesema jukumu la jeshi lake ni kusaidia majeruhi ndani ya Gaza. Ameongeza kuwa Jordan itasalia kuwa mstari wa mbele kusaidia ndugu zao wa Palestina, ambapo hadi sasa hakuna maoni yoyote kinzani yaliyotolewa na Israel kutokana na msimamo huo wa Jordan. Umoja wa Mataifa unasema kuwa watu milioni 1.5 hawana makazi na wanahifadhiwa katika maeneo maalum ya Umoja wa Mataifa ndani ya Gaza. Hata hivyo, maeneo ya hifadhi ya raia ya Umoja wa Mataifa ndani ya Gaza yamezingirwa pia, na maeneo yaliyopo kusini hayana uwezo wa kupokea raia wengine wanaokimbia kutafuta hifadhi. Israel imetangaza kuwa eneo la kaskazini la Gaza ni kwa ajili ya uhamishaji watu kutoka eneo la mapigano, huku sehemu hiyo ya eneo ikilengwa na operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Hamas.